Rais wa Jamhuri ya Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ameaga dunia. Kifo chake kimetangazwa rasmi na makamu wake Samia Hassan Suluhu. Amesema kwamba Rais Magufuli aliaga dunia katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam mwendo wa saa 12 jioni majira ya Afrika Mashariki. Rais Magufuli alisemekana kuikata roho kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Akithibitisha kifo cha Rais Pombe, makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu amesema kwamba Rais John Pombe Magufuli alianza kuugua tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2021, akalazwa hospitalini ambapo alifariki. Rais Magufuli ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki au kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 61. Kwa mujibu wa makamu rais John Pombe Magufuli, alikuwa chini ya uangalizi au uangalifu wa madaktari wa moyo kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete. Tayari viongozi kutoka mataifa mbalimbali wameanza kutuma au kumimina jumbe zao za rambirambi. Kutoka hapa nilipo, rambirambi kwa kila Mtanzania, hasa familia yake na jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kumpoteza kiongozi wa aina yake. Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini kabla sijaondoka, ni vyema upate kusubscribe katika channel hii ili upate kupokea mengi kutoka kwa meza yetu ya habari. Huu hapa ni ujumbe wake wa mwisho kwa kila binadamu.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu.
Safari
Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu.
wewe mali hapa sikutaka ili niheshimiwe.
Rest in power, Rais Magufuli.